Yeah. Rais William Ruto, ukiweza kuyaishi maneno haya yaliyotoka kwenye kinywa chako, kweli utakuwa kidume na utakuwa mwanzo wa Afrika kupona, kwa kuwa sehemu kubwa ya watawala wa Afrika wanataka kuja kuona nani anaweza akaja akagusa eneo hili. Ni moja eneo dhaifu sana, lakini moja eneo lililoleta madhara sana, lililopumbaza Waafrika sana, lililowalaza sana, lililowaharibu sana. Moja eneo ambalo watekaji wetu wameingilia. Eneo lingine nitaisema huko mbele, lakini hebu tusikilize kakipande kadogo haka. Tusikie kakipande kadogo haka, alafu nifafanue.
Kuna watu wengi ambao wanajifanya wao ni maaskofu, wao ni makasisi, wao ni wainjilisti, lakini kule ndani wanauza mbegu, wanauza maji. Na tumewaambia wale wanataka kuuza mbegu wakuje, tutawasajili katika Wizara ya Kilimo na Kenya Seed, waendeshe mambo ya kuuza mbegu pande hiyo, na wale wengine tutawasajili kwa maji, Wizara ya Maji, waendeshe mambo ya maji. Lakini kanisani tuendeshe mambo ya kuhubiri maneno ya mbinguni.
Sawa, sasa haya maneno sijajua kama uliongea wakati gani. Mimi si mfuatiliaji wa kila kitu, ila kuna maneno ambayo wanajua, uwe rais ukisema jema ni jema, usiwe rais ni jema. Una mamlaka ya kulitatua, kulifanyia kazi, jema ni jema. Huna mamlaka, jema ni jema. Sasa sijui uliongea wakati gani, ukiwa na mamlaka gani, ama umeongea ni sasa. Lakini niseme ukiliweza utakuwa umetegua mtego mgumu sana, mtego muhimu sana kuliko unavyofikiria. Utakuwa umetegua mtego muhimu sana sana, kwa sababu kwanza ufahamu hii kuuza mafuta, kuuza upako, sijui kuuza maji, hii iko powered na wazungu. Wazungu walileta dini kama moja ya kitu cha kulaza watu akili, kuaminisha upumbavu kila kona. Takufafanulia mambo kadha wa kadha, utaamini wazungu ndio walioleta dini Afrika. Walijua Biblia hii na kitabu hiki ni neno la Mungu, linaweza kumfanya mtu kuwa na akili hata kama hakusoma. Linaweza kumfanya mtu akafanikisha mambo makubwa mazuri kuliko hata aliyesoma. Lakini walijua hawa jamaa hawawezagi kujua cha maana. Wao kila unachokipigia kelele ndio wanakoelekea. Ndio maana wakajua tunawapelekea cha maana, lakini tutaenda kukipotosha mbele ya macho yao na wataanza kufuata upotofu huo. Sasa bila shaka umesema kama wanauza maji wasajiliwe kama wauza maji, kama wanauza mafuta wasajiliwe kama wauza mafuta. Bila shaka wewe ni msoma maandiko, umesema Biblia imesema mmepewa bure, toeni bure. Hakuna mahala Yesu aliwahi kuuza, hakuna mahala Yesu aliwahi kuuza chochote ili kuwaponya watu. Hakuna mahali. Kama wanatumia Biblia basi waifuate yote ilivyo. Sasa ngoma ipo kwenye utaweza kuliishi, sababu sio tu utawagusa au wahuni au vijana wahuni wanastawi sana kwa sababu wana backup nyuma.
Wana backup ya waliowatuma. Kuna waliowatuma, nitaeleza hapa utafahamu. Au wametumwa kwa kusudi ovu. Utawaweza sasa? Kwa sababu wataanza kulalamika, hapana, serikali inaingilia sasa, inaingilia masuala ya dini. Utapeli popote pale unapofanyika utapeli, kujipatia mali kwa njia isiyo halali, kwa njia ya dhuluma. Hakuna mahali ambapo unaruhusiwa. Sasa wanatumia Biblia ipi? Wanatumia Biblia ipi kuuza mafuta, kuuza maji? Nasema propaganda hizo zimeletwa na wazungu kwa sababu na wao nakuta wanakuja humu Afrika. Ndani ukishapiga hatua ya hilo moja, ukapiga hatua ya hilo moja, tutaenda hatua nyingine muhimu sana. Wazungu nao wanakuta wanakuja humu Afrika, wanasema unapata hela kimiujiza, unatajirika kimiujiza, utapona kimiujiza, tumeleta miujiza, sherehe za miujiza. Sasa wazungu, mbona kwenu pesa mupate kimiujiza? Mbona kwenu mnafanya sana kazi na kuwa makini kwenye matumizi? Kwa nini Afrika huku ndio tupate kimiujiza? Haya, tangu mwanze kusema tunapata kimiujiza, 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 toa tulizo nazo uweze kubarikiwa, toa uweze. Tangu mwanze kuleta, nani Mkristo wa Kiafrika? Nani aliyetoa sana kanisani? Nani aliyehudhuria sana mikutano yenu? Nani amekuwa tajiri namba moja nchini, namba moja kwenye mkoa, namba moja kwenye wilaya aliyopo? Nani? Kwa sababu nafahamu wazungu, Biblia imesema asiyefanya kazi na asile, lakini pia ikasema katika wema wenu tieni na maarifa. Sasa mmeleta ujinga wako kuambia watu watavipata vitu kutoka kanisani. Biblia kiujumla ukisoma kuanzia mwanzo, ilitaka watu watoe baada ya kubarikiwa, sio ili wabarikiwe. Alafu ifahamike, ninayeongea ni mchungaji, ninayeongea ni raia, ninayeongea ni binadamu. Mimi nina kanisa. Washirika wangu kwa kipande kikubwa hutoa baada ya kubarikiwa. Yaani mimi kuna wakati huwa ninawawezesha mitaji, huwa ninajenga nyumba ili watoke walikopanga wakae kwenye nyumba hizo. Huwa wengine nawanunulia simu ili ziwasaidie katika uzalishaji. Kuna wengine nawapa maarifa, nawasimamia jinsi ya kufanya kazi na kuwasimamia mapato jinsi ya kuyatumia. Ndipo baadaye watu hao wakishafanikiwa baada ya mbinu zote za msaada wote huo, watu hao hurudi kutoa kama shukrani kwa Mungu kwa sababu ya mafundisho yaliyopelekea wewe wanaomba Mungu awalinde, wawe wanafanya kazi, wawe makini kwa matumizi, wajue kazi gani zenye faida. Mimi najua hiyo ndo Biblia. Biblia imesema mtachukua katika Kutoka 25, mtachukua sadaka, mtawaambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa sadaka kwake, mtatoa sadaka kwake, mtatoa kwake sadaka yangu. Kutoka 22 mstari wa 2. Biblia inataka watu watoe sadaka, sadaka watoe kwa kupenda, sio watoe sadaka ili waje wabarikiwe. Mpaka mtu huyo apende, ujue ameshabarikiwa, ameshaona uzuri wa Mungu. Katika Kumbukumbu hapa anasema kwamba mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Nguvu ni nini? Pamoja na ufahamu. Mithali 8 mstari wa 12 anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa hiyo nguvu ni nini? Nguvu ni pamoja na ufahamu, pamoja na uzima, pamoja na bidii, pamoja na maarifa ya ukafanya nini. Mimi ni Mungu Ninayekuwa chanzo. Mungu sasa hutumia njia gani? Hutumia wahubiri. Mimi ni Mungu nayekuwa chanzo cha wewe kupata utajiri. Unapokuwa tajiri usinisahau. Sasa swali la msingi, hivi hawa wanaosema toa ubarikiwe ndo wanaouza mafuta, wanaouza maji? Mimi wanasema toa baada ya kubarikiwa, ndo Biblia ilivyotaka. Wanaouza mafuta, tuanzie kwa wanaouza mafuta, wanaouza maji. Hivi ndio waliouzia maji na mafuta wazungu, wa China, wa Japani, wa Korea, Waarabu, ndio waliouzia mafuta na maji mpaka Waarabu wamestawi vile, wamefanikiwa vile. Haya, hawa wanaoombea kwamba ukifika tu toa hela zako, ukitoa hela zako nitakuombea, utabarikiwa, utatajirika, ndo waliowaombea wanaotengeza magari, kwa sababu unakuta mtu kapata kigari kilemavu lemavu tu kinatembea hivi kimelemaa, anasema niliombea nikapata gari, niliombea nimepata mchumba. Utakuta mchumba mwenyewe kimaraya, vimekutana vimaraya, baada ya miezi miwili ndoa ipo. Niliombewa nikajenga kinyumba, kinyumba chenyewe utafikiri kinakunya, kigari utafikiri kinakunya. Niliombewa hivi. Okay, maombi maombi yana nguvu ya kuleta kigari. Wale wanaotengeneza magari mliombea nyie, walioombewa kanisani, waliombewa. Kazi zinafanywa kwa bidii na akili ambayo Mungu alitupa, bidii na umakini wa matumizi. Habari za mbinguni ni kuhamasisha watu kutenda mema. Habari za mbinguni ni kuhamasisha watu kuwa na bidii katika kila tendo jema. Habari za mbinguni ni kuhamasisha watu kuwa makini katika kile kichache wanachokipata. Lakini sasa niseme hivi, nimechanganya mambo hapa, lakini hebu tuanzie hata hilo tu, Rais Ruto, tuanzie hilo, anzia hilo tu la walau la mafuta hayo. Sijui uliongea kabla hujawa rais, si ukiwa rais. Anzia hapo, dhibiti hilo. Afrika tunaweza tukatoka kwenye mikono kweli, njia ya watekaji. Tunaweza tukatoka njia ya watekaji waliotuteka. Njia dini imetumika kidogo kuliko kinachoitwa elimu. Sijui Kenya hapo, lakini kwa kipande kubwa najua ni yale yale. Afrika ni yale yale. Sisi kwetu elimu maana yake ilikuwa ni kujua walivyowahi kufanikisha wengine ili ufanikishe mambo. Elimu ni kustawi. Elimu ni kujua kuzalisha. Elimu ni kujua kujitegemea, kuishi kwa kujitegemea hata usipokuwa na mtu wa kukusaidia, wa kukuajiri na vitu kadha wa kadha. Lakini sio kinachoitwa elimu walichotuletea, ambacho wanakuja kutupa na shahada. Wanakuja kutupa na shahada kwamba umefaulu. Sisi kwetu elimu sasa ni kujua mbinu moja ya kwanza kabisa, kujua mbinu ya kuwatawala na kuwatawala na kuwasimamia wapambanaji, wazalishaji. Mbili, elimu ni kujua kuwakwamisha wazalishaji, wapambanaji, kuwatungia mitozo, mikodi, kuangaisha na kwetu ku Tanzania TRA, halmashauri, kodi za taka, kodi za mazao, kodi za nini. Yaani analima mwenyewe, anaweka mbolea mwenyewe, anapambana mwenyewe, na hasara ikimkuta ni yake mwenyewe, akipata faida umefika pale, umeweka kodi ile, umeweka lile, umeweka lile, umeweka lile, umeweka lile. Ameanzisha kibiashara kidogo, umefika, hajafanya hata biashara, umeshachukua. Anajaribu kuanzisha mradi huo, uvumbuzi huu, umeshafika na mimi pengine kama utataka uwe salama, ndo tunakula wote. Yaani mwisho wa siku vijana wanaamua kuwa wezi, tuna vibaka. Ndio maana kwetu kuvibaka na wezi ni wengi, kwa sababu wengi ukiwaangalia, aidha wameona aliyekuwa anataka Aliyekuwa na bidii ya kufanya mema amekwamishwa, au yeye mwenyewe alitaka kufanya mema akakwamishwa. Sisi kinachoitwa elimu ni ukwamishaji, usumbufu kwa wanaotaka kufanya mema, alafu kutaka kuweza kuwa na uwezo wa kuajiriwa tu, huwezi ukajitegemea peke yako. Sasa njia iliyotumika kuharibu Afrika ni tatu kubwa: njia ya dini, njia ya siasa, njia ya elimu. Siasa nayo ndo inakusanya wavivu tu wasio na uwezo wa kufanya mambo yao wenyewe, ila mdomo tu na kutaka mimi nitawakilisha, mimi, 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 wakati atajiwakilisha yeye na tumbo lake na mawazo yake, wengine na umaraya wake, wengine na mipombe yake, ndo anavyoenda kuviwakilisha. Jua nitagusa na eneo ambalo utaacha hata kusikiliza ambalo nimetaka, lakini nimesema ukiliishi hili utakuwa mwanzo wa kuikomboa Afrika, kwa sababu hili najua walio nyuma yake pia ni wazungu. Wazungu wako nyuma ya jambo hili, kwa sababu kama wanajua haki za binadamu, basi kuibia watu, kunywesha watu mafuta, wangepigia kelele wao wenyewe kwamba ni haki za binadamu hizo, acheni. Lakini kwa sababu nia yao ni kulaza akili za Waafrika, kupumbaza kwa kutumia dini, kwa kutumia kinachoitwa elimu, kwa kutumia kinachoitwa siasa. Ndio maana kwa vyovyote vile wakiguswa vibaka, wauza mafuta, wauza maji, wauza vitambaa, wauza nini, hawa wakiguswa kwa vyovyote vile lazima utasikia uko nje haki za binadamu, uhuru wa kuabudu. Sasa uhuru wa kuabudu na kutapeli watu nao uwe ni uhuru wa kuabudu? Anyway, niseme niishie hapo, ishie hapo sababu sasa tutaelewana katika maelezo mengine. Asanteni kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, asema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Maranatha.